Mi nayo kwa hii life lazima nitakuja date karao ama tukulane. Not because I find them attractive. Hapana. Kwa sababu kitambo nikiwa kamkora, mi sijaiogopa makarao. But then mi siogopangi karao. Like me, I know how to interact with cops. One secret of interacting with cops, mambo ya I know my rights wachana nayo. Kama ni right, we wachana na right, enda left. One way to deal with cops successfully, easily, just massage their ego. Monene, afande, aki mkubwa, hiyo tu. Mambo ya oh, do you know who are you, who the fuck? Sasa wewe unaambia mtu mwenye ako na kiraoni, mtu mwenye anaweza kuibia na akupige na akuweke pingu na akupeleke stenje na hakuna kitu utadu, ndio unamuuliza do you know who I am? Kwani who are you? By the time they find out who are you, we unakuanga wewe ndio ushaumia. Either uko kotini ama umepigwa huko umeumizwa. Juu nao wanakuanga na mkono mwepesi. Sijui ni nini hiyo yenye wanaambiangwa kiganjo bana. Ama ni wanapigangwa huko ndio wanakuja kutupiga juu. Anyway, so mi wakati nikwanga kamkora mkora hivi. Wakati nikwanga kamkora mkora hivi before sija Yesu hajaligusa, before Jesus came into my heart, before Mungu hajaingia ndani ya roho yangu akaifinyanga ikaacha kuwa roho ngumu kama mawe ikakuwa roho softi, eh? Nikwanga nasema mi siwezi date karao. Juu sasa hebu imagine umeflirt na mtu ama mmetongozana na mtu ni karao, alafu mmekuja kwako mkulane, anakuja akiingia hivi kwa nyumba akivuruta hivi chini ya kitanda ni besheni imejaa tu hivi ngwai. Juu unajua ukikuwa pedi ukosagi ngwai kwa nyumba. Na ndio maana unajiulize uangalie mapedi wengi hawauzangi bangi kutoka kwa nyumba zao. Either anauzia mahali kwa chuom ama mahali kwa Wine and Spirit ama mahali kwa duka, lakini hauziangi bangi kwa nyumba yake. Mwenye anauzia bangi kwa nyumba yake ni mwenye ako na savings, anajitambua. Kwa nini? Juu ukikuwa pedi, pedi ni biashara kama ile biashara yoyote. Isipokuwa ni illegal business. But the more illegal it is, the more money you make. Ndio maana unaonanga ukikuwa pedi makarao wanakimbizana na wewe hivi. Juu wanajua you're making a lot of money. Na by the way, sahi naonanga watu wakisema oh, legalize, legalize. Sahi ikikuwa legalized ianze kuuzwa kwa duka kama fegi, itaanza kuuzwa kobole, haitakuwa na pesa. The more illegal a business, shida tulisema shida ni DCI. No kugeria money. So nilikuwa nasemanga, hebu imagine sasa saa zingine hadi unaona mtu somebody you like, but before you start talking them venye unaulizanga, mnamjua yule, unasikia yule anakuanga GSU. Hiyo mapenzi inaisha hapo one touch. Another thing about cops, you date them. Unaweza date karao, imagine ukiwa pedi. Mi nimeona karao mwenye nilikuwa namuuzianga bangi pale Tao, na ni marehemu saa hii, naweza hata mtaja, anaitwa Mwasi. Huyo Mwasi alikuanga ni karao wa Kamukunji, tena alikuanga ni kopro. Alikuanga ana date dem beste yangu, na najua muri wangu utaona hii scratch my feelings, ni kueducate na educate watu na kutumia kama example. Alikuwa ana date beste yangu. Beste yangu ni kalewa, beste yangu anachoma, beste yangu ni tu mauru tu fulani. So alikuwa na kamingine kwangu na wauzia ngwai, lakini saa si anakuja kuchukua anatuma dem yake. Lakini ile siku yenye hawana pesa, wanakuja wanakukopa, wanakuambia hebu tupe ngwai za so tano hapo tutalipa. Na unajua huwezi mnyima juu ni karao, huwezi mnyima, ukimnyima si anakuraundi. Sasa shida ile siku yenye umemkopesha haezi kulipa na huwezi mdai. Hiyo ni kama umetoa pesa ya kiwa, ni kama umetoa pesa ya ushuru. So ile siku yenye hawana pesa walikuwa wanakuja wanachukua ngwai, na kesho nikijaribu kudai naulizwa, wewe kwanza, wewe mara ya mwisho ulitoa ushuru ni lini wewe kwanza? So binadamu ni binadamu. Kama una date mtu mnatumiana nudes, mkikosana anaamua kupost hizo nudes zako, what makes you think kama una date karao na wewe ni mhalifu, siku yenye mtakosana hata kuseti ama kuraundi? Tuseme for example sahii wewe ni mwizi wa bunduki, una date karao na maybe juu unajua ubaya wa mapenzi ni kitu ya ujinga. Mapenzi inanga ati OCS, OCPD. Mapenzi haina lawyer. Mi nishai kulana na lawyer fulani akakuja kwa nyumba yangu akapata niko na foreign kama 15. Advocate of the High Court. Unajua aliniangalia hivi akaniambia, do you know I'm looking at a crime scene right now? Juu yeye ni criminal lawyer.
But si niliperform akaenjoy, hata hakukumbuka nilikuwa na perform kwa crime scene. Perform, perform tu wangu, hata kama ni crime scene, venye anasikia hawezi kumbuka ni crime scene, inabidi akule mzizi bwana, ni nene. So nilikuwa nasema ubaya kudate karau ukiwa mkora mazee, ile siku mtakosana atakuraundi, na kama hata kuraundi atakurushia mabeshte zake. Sorry. So me all my life I have interacted with cops, but most times nikiinteract na cops si ati we are friends. Either nilale ndani ama nikule kichapo cha umbwa ama nikuliwe do. Yani nilikuanga tu mimi ndio niko on the wrong. Na ndio mimi nawaambianga, whatever you do in this life bana, heshimu Mungu number one. Rule number one, heshimu Mungu. Rule number two, heshimu serikali ya mahali huko. Kama uko Dubai, heshimu serikali ya huko. Ikisema usikunywe mung'ei, usifike huko unaanza kujitengenezea ile mung'ei yenye mnajitengenezeanga na mananasi kwa nyumba. Ukienda Saudi Arabia uambiwe usivae trouser, vaa decent. Heshimu serikali ya huko. Government ni kama Mungu wa dunia. Na ndio maana unasikianga hata Biblia inasema cha Kaisari mpe cha Kaisari na cha Mungu mpe Mungu. So heshimu Mungu, heshimu serikali, heshimu wazazi na uheshimu pesa. Money stays where it's respected. Wewe huwezi kuwa unashika ngiriso unaenda unachezea chezea, uexpect tena kesho upate ngiriso ingine na ingine na ingine na ingine. Inaweza kuwa constant hivyo for 6 years, lakini kuna siku moja utakaa hivi ukuwa unasema hey, I wish. Ndio maana nawaambianga save your money. Hiyo mbao unabakisha, hiyo 30 unabakisha, hiyo 50 unabakisha, hiyo 100 unabakisha. Mtu mwenye alianza kusave mia mia Januari tarehe 1, tukifika Disemba atakuwa na 36,000. Wewe ukiita watu fake friends juu huna pesa ya kupiga sherehe Disemba, huyo msee atakuwa na pesa ya kupiga sherehe. Unaona? So whatever you do in this life, avoid kukwaruzana na makarao maze. Makarao ndio the law. The work of the police is to uphold the law. Na roho ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Lakini huko ni America, huku Kenya you are guilty until you're rich. So kama wewe una pesa, hata usitake stories za magovernment. Wewe fanya zururisha tu watermelon na mananasi mtu wangu, roho safi. Anyway, ni venye sahii niko na mtu na nampenda tu sana na roho yangu yote. Na huyu naye hatuachani mpaka Santorini Greece, twende tuoane huko. Lakini in case tu I behave kama network ya Telkom, my next project lazima nikulane na Sanse. Tena na tuna foreplay kama amevaa uniform na ananieka pingu kumamake. Si tulisema dreams ziko valid, ama ni kama bangi zenye nilivuta, ni kama pia kukabila kuvuta bangi sana zimeanza kuripuka. You guys tell me what is this?